Amen. Basi nataka tu nishukuru watazamaji wote, niwakaribishe, niseme kwamba Mungu wetu aweze kuwabariki katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Nataka niwakaribishe kwa kipindi hii, najua kwamba Mungu ataweza kuwabariki kwa njia kubwa katika jina la Yesu Kristo. Wale ambao wanatupata kwa mitandao, unaweza tuandikia tu unatupata ukiwa wapi, na ninaamini kwamba Mungu wetu ataweza kukubariki kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Wale ambao wanatupata YouTube, pale YouTube ni Apostle Elijah Ole Morio, utapata mafundisho zetu na Mungu atakubariki. Wale wangependa kututembelea kanisani, kuna namba ziko hapo chini ambazo unaweza piga hizo namba na tutakuelekeza vile ambavyo utaweza kuja kanisani. Na pia hizo namba unaweza weka sadaka yako ya nguvu kama umebarikiwa, na itakuwa ni ya baraka kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Nataka tu nilete mafundisho kwa dakika chache na itakuwa ni ya baraka kwa jina la Yesu Kristo. Nataka nifundishe watu watatu ambao utakutana nao katika maisha. Nataka nifundishe watu watatu ambao utakutana nao katika maisha. Sana sana wewe Mkristo, wewe mtu ambaye unahubiri Injili, wewe ambaye muombezi, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Na nataka nifundishe hawa watu watatu. Na mtu wa kwanza anaitwa Destiny Killer, ambaye wakati mwingi ndio unakutana naye kabla hujasonga. Ni vyema uelewe kwamba kila wokovu ina vita, wokovu iko na vita, na hao watu ni mpaka utakutana na wao. Na Destiny Killer ni watu ambao hawakupendi, ni watu ambao wakati Mungu anakuinua wanakuwa na wivu, wanapigana na wewe na hata wanakuinukia. Na wacha tu tuangalie kitabu cha Mwanzo 37 mstari wake ni wa 5. Tunaangalia mtu ambaye anaitwa Destiny Killer, mtu ambaye ni muuaji wa kesho, muuaji wa kesho, muuaji wa ndoto. Tuangalie kitabu cha Mwanzo chapter number 37 verse number 5. Inasema namna gani?
Inasema, Yusufu akaota ndoto,
Ehe. Naye Joseph akaota ndoto,
akawapa ndugu zake habari,
naye akawapatia ndugu zake habari,
nao wakazidi kumchukia.
nao wakazidi kumchukia. Ehe.
Akawaambia, tafadhalini sikieni ndoto hii niliyoiota.
Naye akawaambia, tafadhalini sikieni ndoto hii ambayo mimi niliota.
Tazama, sisi tulikuwa tukifunga miganda shambani,
Tazama, tulikuwa tukifunga miganda kule shambani, kumbe
kumbe mganda wangu ukaondoka ukasimama.
nao mganda wangu ukaondoka ukasimama.
Na tazama, miganda yenu ikazunguka ikainama mbele ya mganda wangu.
Na tazama, miganda yenu ikazunguka na ikainama mbele ya mganda wangu.
Ndugu zake wakamwambia,
Ndugu zake wakamwambia, je,
je, kweli wewe utatumiliki sisi?
wewe utatumiliki? Sasa unaangalia sasa, because huyu ni mtu anaitwa Joseph, na yeye alikuwa na ndoto, alikuwa anaota. Lakini jambo la kushangaza ni kwamba yale ndoto ambayo Joseph anaota anapelekea kina nani? Maana kila mtu ako na ndoto, na kila mtu anataka kubarikiwa, na kila mtu ako na hatima, na kila mtu anapigana kwa sababu ya kutimiza ndoto zake. Lakini swali yangu ni je, wakati mwingi unashare na nani maneno? Wakati unaota ndoto, je, ni kina nani unawapelekea ndoto zako? Maana si watu wote wazuri. Na wakati mwingi nimefundisha watu nikasema kwamba kuna aina watu ambao wanakuja kwako ndio ni marafiki, lakini si marafiki wa kweli. Wako hapo tu kujua unapanga namna gani wapate kukumaliza. Wako hapo tu kupigana, wako kinyume. Na wakati mwingi wanaweza wakakukaribia, hata chakula watakupatia, hata hoteli watakupeleka, unaweza ukawakopa pesa na wakakupatia. Maana kile wanataka kujua ni kwamba unapangaje habari za kesho. Sasa mtu huyu anaitwa Joseph alikuwa very innocent, na mpaka sasa kuna watu ambao wananifuatilia wameingia kwa mitego because wako innocent, wanatembea na watu. Wewe umepatia mtu roho yako, umempenda kabisa, umemwamini mpaka sasa umemimina mambo yako ya siri kwake. Sasa Joseph alikuwa akiota, baada ya kuota tu anakimbia kwa ndugu zake, anawaambia mimi niliota tulikuwa shambani na tulikuwa tunafunga miganda. Laiti Mungu akufungue macho tu, hata ukiota kabla kupelekea, angalia unapelekea nani. Maana saa ingine utapelekea mtu ambaye akona panga, anataka kukukata shingo, anataka kukua. Sasa Bible inasema alipowapelekea, Bible inasema wakamuuliza, unataka kusema wewe utakuwa mmiliki? Unajua destiny killer ni mtu ambaye hata akiongea utajua tu huyu mtu ni mtu wa aina gani.
Na wakati unamwambia ile maono uko nayo, hata kwa macho tu, unajua kuna msemo inasema kwamba wakati unaongea mchana nitakuona kwa macho. Mtu ambaye ni muongo, mtu ambaye hakupendi, utamwangalia tu kwa macho na utajua kwamba huyu mtu hanipendi kabisa. Alafu ile msemo inasema tena kwamba na ukiongea usiku basi nitasikiliza sauti yako. Sasa hawa watu wakati Joseph anakuja kuambia kwamba niliota hivi, wanamuuliza, je, wewe unataka kusema utakuwa mkubwa kwetu? Unataka kusema? Wakati wa watu unasikia mtu anaongea mambo kama hayo, ni kusema kwamba hakutaki, hapendi hayo mambo. Na si mara moja nimefundisha hapa watu kanisani, nikawaambia watu kwamba hata wakati unataka kufungua kama ni duka unataka kuweka, basi usiambie watu wewe enda tafuta nyumba, lipa nyumba, weka vitu, wacha wakuje kujua wakati ambapo umefungua na kila kitu kiko ndani. Maana wengi watakunyang'anya because kuna watu ambao ni destiny killers, hawapendi mafanikio ya mtu. Sasa Bible inasema akamuuliza, je, wewe unataka kusema utatumiliki? My God. Na leo nasema kwa jina la Yesu, Bwana akuokoe na watu hawa kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Na watu hawa wako na uwezo kuona kesho, wako na uwezo kuona kesho. Hawa watu ambao ni destiny killers hawakujangi wakati umefanikiwa, wanakujanga wakati because wanaona kesho. Hata ukatembea miguu tupu, hata ukatembea miguu tupu, wako na uwezo kukuona waone pea 20. Wanaweza wakakuangalia waone gari yako, wanaweza wakakuangalia waone hatima ya kesho, na kutoka hapo waanze vita na wewe. Na ndio unaona huyu mtu anaitwa Daudi alianza kuindwa kutoka utotoni, akatupwa kwenda kuchunga na ndugu zake wakachukuliwa kuwa special because Daudi alionekana kuna kitu ndani yake. Hebu endelea hapo, inasema namna gani?
Inasema, nawe utatutawala sisi?
Inasema aje? Na je, wewe unataka kusema utakuja kututawala? Because hakuna mtu anayependa atawaliwe na mtu. Sana sana, unajua mtu kama anakupenda, ukimwambia nafanikiwa atakupigia makofi. Ukimwambia mimi naenda mbali, ukimwambia nimepata kazi, basi atakupigia makofi, ata celebrate mafanikio yako. Lakini hawa wanauliza, wewe unataka kusema utatutawala?
Wakazidi kumchukia kwa ajili ya ndoto yake
Wakazidi kumchukia kwa ajili ya ndoto. Sasa mtu ambaye anachukiwa hata hana chochote, wako tu nyumbani pamoja. Hey, hana chochote, hata hana viatu, wako hapo tu. Bible inasema wakazidi kumchukia kwa sababu ya ndoto zake. Ni watu wangapi waliochukiwa kwa sababu ya kazi zao? Ni watu wangapi waliochukiwa kwa sababu ya marriage zao? Ni watu wangapi waliochukiwa? Ni wamama wangapi waliochukiwa kwa sababu wameolewa? Wanaume wangapi waliochukiwa kwa sababu wameoa? Ni watu wangapi waliochukiwa kwa sababu sasa amenunua kagari yake? Bible inasema wakazidi kumchukia kwa sababu ya ndoto zake. Sasa Mungu akujalie tu wale mnasema rafiki wa dhati. Sawa, hiyo ni sawa, lakini huyu rafiki ni rafiki wa aina gani? Wakati mwingine nafundisha watu nawaambia kwamba hakuna rafiki wa dhati. Rafiki wa dhati ni Kristo peke yake, ambaye hawezi akakuacha hata ukiwa anasemaje. Njooni mliolemewa na mizigo na mimi nitawapatia pumziko. Anasema niko kwa mlango mimi nabisha. Wewe ukisikia sauti basi nitaingia na nitakula pamoja nawe. Kwa hivyo rafiki wa dhati ni Kristo peke yake tu. Inasemaje? Wakazidi kumchukia kwa ajili ya ndoto.
na kwa maneno yake.
Na kwa maneno yake.
Akaota tena ndoto nyingine,
Na kwa sababu ako innocent na hajajua, Bible inasema akaota ndoto ingine.
akawaambia ndugu zake,
Naye akawaambia ndugu zake, akasemaje?
akasema, angalieni, nimeota ndoto nyingine,
Angalieni, basi mimi nimeota ndoto ya pili, na tazama
na tazama, jua na mwezi na nyota 11 zikininamia.
jua na mwezi maana sasa jua ni baba yake na mwezi ni mama yake na wale nyota ni ndugu zake, na nimeota wakiniinamia.
Akawaambia baba yake na ndugu zake.
Akawaambia baba yake na ndugu zake.
Baba yake akamkemea akamwambia,
Baba yake akamkemea akamwambia,
ni ndoto gani hii uliyoiota?
maana sasa huyu mzee alijua kwamba wewe hizi ndoto za kila siku zitakuletea shida, ndoto za kila. Na ukijaribu kuangalia katika maisha, watu wengi ambao wanapitia vita ni wale walio na hatima kubwa. Sasa akamwambia ni ndoto za aina gani? Because huyu mzee hata kama alimkemea, hakumkemea kwa sababu ako na wivu kwa sababu yake. Alimkemea kwa sababu alijua kwamba hizi ndoto zitamletea maadui, zitafanya uawe mapema.
Je, mimi na mama yako na ndugu zako tutakuja tukusujudie hata nchini?
Je,
Ndugu zake wakamuhusudu,
ndugu zake wakamhusudu.
bali baba yake akalihifadhi neno hili.
Napenda hiyo sana. Bible inasema lakini baba yake akahifadhi nini? Akahifadhi ile ndoto. Lakini ndugu zake wakaendelea kumuhusudu, wakaendelea kumpiga, na hapo ndipo uadui wa Joseph na ndugu zake ulianzia, wakati ambapo waliona huyu mtu atakuja kuwa mkubwa sana. Nataka kusema kwamba kila mtu ako na mafanikio, kila mtu ako na kibali yake, na hakuna mtu aliyezaliwa kuwa masikini. Lakini kuna watu wako kwa kona, kwa sababu kuna watu wako hapo. Kitabu cha Ezekiel inasemaje? Chapter number 11 inasema kuna watu wa 25. Bible inasemaje? Wasemao wakati wa kujenga nyumba sio karibu. Kuna watu ambao wanaitwa wauaji wa kesho. Na leo tunasema kwa jina la Yesu, Bwana atusaidie kutokana na watu hawa katika jina la Yesu Kristo. Hata ukafanya kazi vyema, ombea kazi yako. Hata hao marafiki wanakuzunguka si wote wazuri. Hata kuna wengine wanakupigia tu makofi, wanasherekea wakati wanakunywa chai yako, lakini si wengi walio wazuri. Kuna wengine wanachukua nguo za kwako kwenda kukufunga, wengine wanaongea maneno wengine wanaongea maneno ya kukufunga, lakini aishivyo Bwana ambaye atakusaidia. Hebu tuangalie kitabu cha Matthew chapter 2 verse number 3. Magadabosakayala magazela. In the name of Jesus. Inasema namna gani? Matthew chapter 2 verse number 3.
Inasema,
Inasemaje?
basi mfalme Herode aliposikia hayo,
Na basi mfalme Herode aliposikia hayo akafadhaika sana,
alifadhaika, na Yerusalemu pia pamoja naye.
na Yerusalemu pia pamoja naye.
Akakusanya wakuu wa makuhani wote na waandishi wa watu,
Akakusanya aina zote za watu.
akatafuta habari kwao,
Akatafuta habari kwao,
Kristo azaliwa wapi?
Kristo amezaliwa wapi?
Nao wakamwambia, katika Bethlehemu ya Uyahudi,
Nao akawaambia, katika Bethlehemu ya Uyahudi.
kwa maana ndivyo ilivyoandikwa na nabii.
Kwa maana hapo ndipo nabii aliandika.
Mstari wa 6, nawe Bethlehemu katika nchi ya Yuda, huo mdogo kamwe katika mjumbe wa Yuda, kwa kuwa kwako atatoka mtawala.
Wajia hapo, kwa kuwa kwako kutatoka mtawala. Sasa huyu ni Yesu anazaliwa, na ndio nasema kwamba wakati mwingi hao watu wanakujanga ukiwa chini sana. Bible inasema ya kwamba huyu Herode aliposikia kwamba Yesu amezaliwa, maandiko inasema akafadhaika sana. Kwa nini? Bible inasema aliona nyota yake, aliona kesho, aliona hatima, akaona kiongozi, akaona mtu ambaye atakuja kutawala, akaona mtu ambaye atakuja kuwa mkubwa. Bible inasema akafadhaika, na baada ya hapo akakusanya watu na akaanza kutafuta habari kwao kwamba huyu mtu amezaliwa wapi. Leo naomba katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai kwamba Mungu atusaidie kutokana na watu hawa ambao ni wauaji wa maono kwa jina la Yesu. Kama Yesu anatafutwa, basi wanatafuta kumuua. Ni watu wangapi saa hii wanawindwa? Unawindwa tu si kwa sababu umekosea, unawindwa kwa sababu ya mali zako, unawindwa kwa sababu ya kile wameona. Wameona kesho yako, wameona wewe ni mkubwa. Hata katika family kuna watu katika familia waliobarikiwa na shetani akaingia kwa ndugu zao. Sasa mtu anapigwa, anaambiwa wewe ndio unaturoga, ndio wewe uweze kufanikiwa, vitu kama hizo. Kwa hivyo kuna hawa watu ambao wanaitwa wauaji wa kesho. Na leo tunasema kwa jina la Yesu, Bwana atusaidie kwa jina la Yesu. Wale Mungu anawabariki, ni vyema uwe muombezi. Wale mko na duka, wakati unaingia kwa duka lako, kabla ufungue, kuwa na nafasi ya kuomba tu kwa jina la Yesu Kristo. Na kama kuna wakati unahitaji kuomba, ni wakati umezungukwa na marafiki. Hata uangalie tu, wakati haukuwa na chochote, nani aliyekukaribia? Hakuna hata mmoja. Hata huyu mtu anaitwa Ayubu, wakati aliishiwa na vitu, Bible inasema kila mtu akamwondokea. Watu watatu ndio walikuja kumuombolezea, wengine wako wapi? Kwa jina la Yesu Kristo. Wakati hauna, hakuna mtu atakuja kwako. Bible inasema kwamba tajiri huongeza marafiki kila siku, lakini masikini hutengwa mpaka na ndugu zake. Magadabosakayadai. Sasa naomba kwa jina la Yesu Kristo ya kwamba Mungu akusaidie kutokana na watu hawa kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Wanaweza kuwa watu wa karibu, wanaweza kuwa watu wa karibu na wewe, wanaweza kuwa ni watu wengine ambao umewasaidia, wako hapo tu, wanataka kukuangusha, wanataka kukuweka chini.
Wanafurahia kuanguka kwako. Hata kuna wengine wanaongea tu lakini wewe husikii. Wanasema huyu hawezi akamalizia vizuri, hawezi akamalizia, finally ataisha tu. Na wakati utaisha kidogo tu atasema na tulisema tu itafanyika hivyo. Sasa Biblia inasema aliposikia kwamba Yesu amezaliwa, maandiko yanasema akakusanya watu na akaanza kutafuta habari kwamba amezaliwa wapi. Akaanza kutafuta, kumaanisha kwamba huyu mtu anaitwa Destiny Killer ako na washirika wake wa kupeleka maneno, wakuja kwako kusurvey. Kuna siku nilifundisha watu hapa nikasema sana sana wamama, kwa sababu ndio wako na hiyo, usipeleke kila mtu kwa rumu yako. Usipeleke kila mtu kwa rumu yako. Kama mtu atakuja akae kwa sitting, akae hapo tu, maana kuna wapelelezaji watu. Mtu anakuja tu kupeleleza, aende aseme unakaa namna gani. Kuna mtu hata akija kwako aone unakula vizuri, basi kutoka hapo vita inaanza. Kutoka hapo anaanza Bible inasema Joseph akachukiwa kwa sababu ya ndoto zake. Naomba leo Mungu akusaidie kwa jina la Yesu na aweke protection kwako. Hebu tuangalie kitabu cha Matthew chapter 10 verse number 36. Kuna watu ambao wanaitwa destiny killers. Hawapendi mafanikio. Hata sisi wachungaji ambao tunaenda mbali tunapigwa. Tunapigwa tu, kuna mtu ako pale tu pembeni kukuinda, kutaka kukuweka chini. Leo nimeweka ka clip mahali hapo tu kwa Facebook. Nikasema kwamba si milango zote ambazo zinakuanga ni za baraka. Si milango, milango ziko na si zote zinakuanga za baraka. Kuna aina za milango ambazo ni mitego. Kuna mlango ukiingia utafurahia tu. Lakini kuna aina zingine za milango ambazo ni mitego. Unaingia ukule vizuri, uvae vizuri, hata utapata pesa, lakini ni kamtego kakukuweka chini. Kwa hivyo saa ingine hata milango zikifunguka, ombea hizo milango, maana si zote ziko sawa. Kuna mitego, kuna mlango utaingia tu uende chini. My God, kama wakati Joseph alipata kibali kwa Potiphar, alikuwa anaitwa Potiphar huyo. Bible inasema alipoenda akapewa kutawala nyumba, lakini huyu mtu akamwambia, lakini usitawale mke wangu, nimekupatia tawala kila kitu isipokuwa mke wangu. Bible inasema yule mama akaanza kumtamani na alitaka kulala naye. Huyu jamaa ndiye alitoroka akapita kwa dirisha na akamwachia koti. Ilikuwa ni mlango ndio, because nyumba ya tajiri kuambiwa tawala kila kitu yenye unataka isipokuwa mke wangu, basi ni mlango mkubwa sana. Lakini angalia ule mlango ulikuwa ni wa aina gani. Alipoingia tu amengojewa hivi, mama anataka kumweka chini. Kwa hivyo kuna aina za milango ambazo haziko sawa. Inasema namna gani? Matthew chapter 10 verse 36.
Inasema,
Inasemaje?
na adui za mtu ni wale wa nyumbani mwake.
Na adui za mtu ni wale wa nyumbani kwake. Adui za mtu ni wale wa nyumbani kwake. Kwa hivyo destiny killers sana sana wanakuanga ni watu wa karibu sana. Na ndio unaona Joseph anapigwa na ndugu zake, wale wa nyumbani kwako. Sasa hapa inasema kwamba adui wa maisha yako ni ule wa nyumbani kwako. Nachukiwa tu unapigwa. Wakati mwingi hata vita yenye tuko nayo ni hapa tu karibu ya mandugu na majirani. Ni watu ambao pengine mmezaliwa pamoja. Wanaitwa destiny killers, wako hapo tu kwa jina la Yesu Kristo. Lakini tunasema leo kwamba Mungu akujalie na akulinde kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Destiny killers, Bwana awaondoe kwa maisha yako kutoka leo. Mtu wa pili anaitwa destiny connector. Sasa destiny connector ni watu ambao Mungu anawaleta kwa maisha yako. Wao wako pale tu kukusaidia, atakushika mkono akuunganishe na mtu ambaye atachukulia kutoka hapo. Wanaitwa destiny connector, wanatumwa na Mungu. Hao watu ni watu ambao hawana roho mbaya, ni watu ambao wakifika kwako tu watakushika mkono. Wanaitwa destiny connector, wanakupitisha kama mlango kwa kwenda kufanikiwa. Yaani huyu mtu anaitwa destiny connector akikushika mkono, kama atakupeana kwa mtu, atakupeana kwa mtu ambaye ni mzuri. Destiny connector atakushika tu mkono akwambie tupite hapa, atakuunganisha mahali ambapo utaenda kufanikiwa. Na hao watu lazima ukutane na wao katika maisha. Na leo nimetangaza kwa jina la Yesu, Bwana akukutanisha na destiny connector wa maisha. Na mimi naamini kwamba kila mtu anaomba Mungu amuunganishe na destiny connector kwa jina la Yesu Kristo. Hata wale mnafanya biashara, kuna mtu akikushika mkono atakuunganisha, atakufundisha vile ambavyo utakuwa unasafirisha vitu zako kule nje kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Na leo nimetangaza kwa jina la Yesu, Bwana wa majeshi akusaidie katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, na akuunganishe na destiny connector wa maisha yako Kuna mtu alikuwa anaitwa Andrew katika Biblia. Bible inasema huyu mtu akasikia habari za Yesu, akasikia Injili kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Baada ya kusikia Injili, akaja akachukua ndugu yake Petro, akamchukua ndugu yake akampeana kwa Yesu. Hebu sikia, na ni brother. Bible inasema baada ya kusikia tu akaja akachukua ndugu yake na akampeana kwa Yesu. Sasa huyu Petro ndio huyu Yesu anamwambia ni kwako nimejenga kanisa. Unaona sasa kuna watu wanaitwa destiny connector. Akamshika tu akamconnect, baadaye akaenda shughuli zake katika jina la Yesu Kristo. Na leo nimetangaza kwa jina la Yesu, Bwana akuunganisha na watu kama hawa in the mighty name of Jesus. Wakati Joseph alitupwa pale gerezani, maandiko yanasema kukawa na watu walioota ndoto. Akamwambia wewe utakufa na wewe utarudi kwa nyumba ya mfalme. Alafu akamwambia na ukienda kule, kwa sababu utaenda utakula vizuri, naomba usinisahau. Bible inasema alipoenda kwa mfalme, naongea habari ya destiny connector. Alipoenda kwa mfalme, naye mfalme akaota ndoto. Baada ya mfalme kuota ndoto na kukatafutwa mtu wa kuinterpret kukakosekana, yule mtu akakumbuka kuna mtu ambaye alinitafsiria ndoto yangu pale gerezani. Akamwambia mfalme, usihangaike na usiwe na hofu, maana saa hiyo waganga wote wameshindwa na kila mtu ameshindwa, kila mtu ameinua mkono. Akamwambia mfalme, kuna mtu aliyeinterpret ndoto yangu na nikatoka kuja hapa. Mfalme akamwambia nani? Akamwambia jamaa moja kutoka kule naitwa Joseph. Kutoka hapo farasi zikatumwa, Joseph akaenda kuchukuliwa. Nini kimefanyika pale? Ni mtu ambaye walikutana naye pale gerezani na alimwambia aje, na ukienda usinisahau. Bible inasema yule mtu akawa connector wa huyu mtu anaitwa Joseph. Na baada ya Joseph kuchukuliwa ndio huyu anaenda kufaulu. Kuna watu ambao tunawahitaji katika maisha. Mtu ambaye atakushika tu usahau taabu ya maisha yako. Atakushika tu akuconnect na baraka zako. Atakushika tu akuconnect na mafanikio ya maisha yako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Na leo nataka kusema kwa jina la Yesu, haina maana marafiki wengi ambao hawana msaada kwako. Haina maana. Kuna watu wengi, hata kuna siku moja ya Facebook yangu nilitoanisha watu, nikaanza ku unfriend moja baada ya mwingine. Kaangalia huyu ako tu hapo tu kujaza laini, lakini anisaidii, nikatoa huyo. Nikaangalia mwingine nikaona naye huyu, nikatoa. Nilikuwa na watu 5,000 hapo kwa Facebook yangu, nikatoa mpaka nikabakisha watu 200. Maana kuna watu ambao wanakufuata hawakusaidii, hawakuconnect. Na mimi naamini kwamba kuna watu ambao tuko na wao ambao ni marafiki, wakiamua tu kukusaidia ni marafiki tu wako hapo tu, lakini wakiamua, hata kuna wengine wanakula na wakubwa, na anakuja hapo kwako na toothpick anakuambia vile amekula vizuri, kwa nini asikuconnect? Kuna wengine wanajua umelala njaa, kuna wengine wanajua kusomesha watoto wako ni shida, na wao wako na milango. Unajua, nilikuwa nafundisha watu nikasema kwamba milango ni watu, milango ni watu, milango ni watu. Na wakati tunasema Mungu akufungulie mlango, ni kwamba Mungu akuconnect na mtu ambaye atakusaidia. Sasa kuna watu tunakaa na wao wana uwezo tu wakiamua, lakini kwa sababu si destiny connector wako, watakuangalia ukilia, hata ukiitisha mchango, hata ukiitisha mchango hawakuja hapo kukusaidia. Sasa mimi naomba kwa jina la Yesu Kristo, Bwana aachilie destiny connectors wa maisha yetu ambao watatusaidia kufanikiwa na kunawiri katika maisha, in the mighty name of Jesus Christ, Son of the living God. Wacha nigusie hii tu nikimalizia, hawa ambao wanaitwa destiny helpers. Destiny helpers wa maisha yako. Hebu tuangalie mtu anaitwa, hebu tuangalie 2 Timothy chapter 4 verse number 7. Destiny connector wa maisha yako in the name of Jesus Christ. Nimalizie hapo. Inasema namna gani?
Inasema, nimevipiga vita vilivyo vizuri,
Nimepiga vita vilivyo vizuri,
mwendo nimeumaliza, imani nimeilinda.
na mwendo nimemaliza, na imani nimelinda.
Baada ya hayo nimewekewa taji ya haki.
Baada ya hayo nimewekewa taji ya haki. Hebu rudi chapter 2 verse number chapter 2 verse number ngapi? Number 12. In the name of destiny connector, destiny helper. Destiny helper ni mtu ambaye ni msaidizi wa hatima. Bible inasema kwamba Paulo anamwambia Timotheo ya kwamba mimi nimepigana vita. Destiny helper ni mtu ako hapo anafurahia ufanikiwe. Kama wakati Elia alichukua Elisha, Elisha alikuwa anang'ang'ana na ng'ombe, alikuwa anang'ang'ana na ng'ombe. Na wakati alikutana na Elisha na Elia, maisha yake yote ikachange.
Kwa jina la Yesu Kristo. Na hawa watu ndio tunawahitaji katika maisha. In the name of Jesus. Wakati Elisha alikuwa anatembea, kulikuwa na mama moja aliyemwangalia, akasema huyu ni mtumishi wa Mungu anapita. Akamwambia bwanake, mbona tusimjengee kanyumba? Wakati anakuja kupita hapa, apumzike, akule, apumzike, tumwekee kataa. Destiny helper wa maisha ya kwako. Na ndio tunawahitaji katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Mtu ambaye hata akikusaidia hana wivu, mtu akikusaidia hawezi akapiga kifua, mtu akikusaidia hawezi akakuhesabia. Kuna mtu leo hata akakupatia koti, ataenda kwa marafiki aseme, mnaonaje hiyo koti yako nayo? Mimi ndio nimempatia. Hata akakupatia mkutane na watu, atakuuliza na inakuingia sana. Yani anakuanika, anataka kukuonyesha wewe hauna uwezo wa kujitafutia. Lakini destiny helper wa kwako atakupa tu na atanyamaza. Kama ule mama alikuwa anaitwa Dorcas ambaye aliwasaidia watu, na wakati alikufa watu wote wakagoma. Na leo tunasema kwamba Bwana atusaidie tupate destiny helper. Na hata kanisa inataka watu kama hao ambao si lazima tuseme toa ndugu, toa dada kila wakati kupigia watu nini. Hapana. Destiny helper hata akiingia kanisani anaona tu hii kanisa inahitaji speaker, hii kanisa inahitaji viti, inahitaji tujenge. Because destiny helper ni watu Mungu amewatuma na wako na uwezo kukuinua, kukupeleka kwa kiwango kingine cha pili kwa jina la Yesu Kristo. Inasemaje hapo? Chapter 2 verse 22. Tumalizie hapo.
Nasema, lakini zikimbie tamaa za ujanani,
Lakini zikimbie tamaa za ujanani wewe sasa wewe.
ukafuate haki,
Ukafuate haki na imani, upendo na amani.
na imani, upendo na amani, pamoja na wale wamwitao Bwana kwa moyo safi.
Sasa unaona vile anamwambia wewe kimbia tamaa za ujanani, because ni mtu ako hapa kukusaidia. Ukitaka kufanikiwa, ukitaka kunawiri, ukitaka kwenda level za baraka za juu za neema, kimbia tamaa za ujanani kwa jina la Yesu Kristo. Sasa hawa watu, mpendo mtazamaji, Mungu akuletea watu kama hawa ambao ni destiny helper wa maisha yako, ambao watakusaidia ufanikiwe, uende viwango vingine vya baraka kwa jina la Yesu Kristo. Wacha tu nikutamkie neno la baraka, neno la maombi kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Baba wetu, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, nalete mtazamaji huyu mikononi mwako. Nimetangaza baraka, nimetangaza mafanikio, nimekemea maroho zote za kishetani, roho yote ya destiny killer, watu ambao ni wauaji wa kesho, wauaji wa ndoto, wasiotutakia mafanikio, watu ambao wanatuchukia, nimewatoa kwa maisha yetu kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Bwana, tutumie watu hawa ambao ni wa baraka kwetu, destiny connector na destiny helper, watu ambao Bwana wamebeba mafanikio, watu ambao furaha yao ni furaha yetu, watu ambao hata wasimame nasi bado watafurahi kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Nabariki kila mtu ambaye ako na uchungu katika moyo, ambaye amewahi vunjwa moyo, ambaye amewahi inukiwa, ambaye amewahi tengwa, ambaye amewahi ahidiwa vitu baadaye hakuona chochote. Natangaza kubarikiwa kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Nimekemea shetani na kazi zake. Bwana, tutie moyo. Hata wale wachungaji wanaonifuatilia, tangaza baraka kwao. Kuna mtu ako chini, kuna mtu kanisa lake liko chini, Bwana muinue kwa jina la Yesu. Tuma mtu ambaye atakuwa baraka, maana wewe ni mwaminifu katika jina la Yesu. Hata ule mama na ule mzee, kwa jina la Yesu. Kuna mtu biashara yake iko chini, Bwana tuma msaidizi wa hatima kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Asante Bwana kwa sababu wewe ni mwaminifu na umetenda. Kwa jina la Yesu Kristo Bwana tumeomba na hata kuamini, amen. Basi Mungu akubariki sana, Mungu akutende wema kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Basi kama umebarikiwa na ujumbe huo na unasema mchungaji, hakika nimebarikiwa na mimi nataka niwe baraka kwako, basi kuna till number ziko hapo, kuna till number ziko hapo, unaweza weka offering yako ya baraka tu, weka offering yako kwa hiyo till number na Mungu atakubariki kwa jina la Yesu. Na kama ungetaka kunipigia tuongee pamoja, bado kuna namba ziko hapo na Mungu atakubariki kwa jina la Yesu. Kwa hivyo Bwana awabariki sana. Shalom, shalom, shalom. Amen, amen, amen. Wow.